Na vile vile wale wenye uwezo, inakuja yaumul Eid, inakuja yaumul Eid. Kwa kawaida tulivyozoea, Idi kubwa watu huwa hawanunui nguo, lakini ukiwa katika mtaa ambao watu wananunua nguo, na wakumbusha msiwasahau maustadhi wenu ambao mnaishi nao mtaani kabisa kabisa, msiwasahau maustadhi wenu wasije wakaja kusoma khutba hali ya kuwa makanzu yana vitobo kama vile yametumwa na misumari. Shekhe, tumeelewana hapo? Akaonekana ustadhi kama vile kiroja. Hilo nawakumbusha sana sana, nawakumbusha sana. Kuna hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar alienda kununua nguo, alienda sokoni, akaona joo zuri, akamnunulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ustadhi ni mrithi wa Mtume. Kwa hiyo katika ile kufanya shopping yako, wakati mtu anaenda kununua mchele, unaenda kununua nini, basi yule ustadhi unaishi naye ndani ya mtaa wako, basi usimsahau, ili kila mtaa umhudumie ustadhi wake. Itakuwa ni jambo zuri, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuongezea zaidi na zaidi, na tunakuombea kwa Allah akuongezee zaidi na zaidi na zaidi. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdillahi wa rasuli Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.